Mada yetu ya leo inasema hivi, jinsi ya kurudisha imani iliyopotea kwa mpenzi wako. Jamani, somo hili linawahusu wanawake na wanaume wote kwa pamoja. Hivyo, karibuni sana. Basi kama ni mgeni katika chaneli hii, na kuomba usisahau kusubscribe. Na kama ni mwenyeji, basi nashukuru sana sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Bright View. Lakini pia usisahau kulike na kushare kwa wengine. Na pia kama una ushauri, swali, maoni, usisahau kushusha komenti yako hapo chini. Okay, tuendelee na somo letu ya namna gani au ni kivipi utaweza kurudisha imani iliyopotea kwa mume wako au mke wako. Sasa, kuna mambo unayotakiwa kuyafanya ili kurudisha imani. Mambo hayo ni haya hapa. Jambo la kwanza, kubali kosa. Kivipi sasa? Ukiwa umekosea, hakikisha unakubali kosa. Kama akiamua kukusamehe, jua basi msamaha huo utakuwa wa kudumu, kwa sababu utakuwa umeshakubali kosa lako, kuliko kukataa kosa alafu baadaye atakapojua ukweli utafanya asiwe na imani tena na wewe, na kurudisha imani itakuwa ngumu sana sana. Hivyo basi, jifunze kukiri kosa kwa sababu huleta amani, kwani atajua kwa muda huo kweli ulipitiwa. Hivyo basi, inatakiwa ujue kukiri kosa na kubali kosa lako ulilolifanya. Jambo la pili, kuwa muwazi na muaminifu. Jamani, inatakiwa uwe muwazi, usiwe na mambo ya kujificha ficha, ambayo kwa namna moja au nyingine huwa yanaweza kuleta mawazo kwamba kuna mambo bado unayafanya kwa siri siri. Lakini pia ratiba zako ziwe za wazi, wapi ulipo na unafanya nini, na usisubiri kuulizwa ulipo kila siku. Ukizoea kufanya mambo haya utaona rahisi tu. Hivyo basi, mfanye akuone wa tofauti kwa kuwa muwazi, itamsaidia sana sana kupona na kusahau kabisa mambo yaliyopita nyuma uliyomfanyia. Jambo la tatu, tenda mambo tofauti kumponya. Hapa sasa, kila kilichokuwa kikwazo mwanzo, jaribu kukirekebisha. Haina ujanja kwa sababu ndo ushaharibu tena. Lazima ufanye kazi kubwa sana kurudisha upya penzi lenu. Na usihisi kama ni mzigo sana, maana makosa yote au hayo mambo yote umejitafutia mwenyewe. Hivyo basi, umejenga na ukabomoa mwenyewe. Kwa hiyo, ni kazi yako kujenga tena kwa mara nyingine. Hivyo basi, inatakiwa ufanye mambo kama haya, umtoe auti kadri uwezavyo, uwe muwazi kwake, umshirikishe ratiba zako zote na plani zako zote na kila kitu unachokifanya katika maisha yako, ili tu ajihisi upya kwa mara nyingine tena. Ukifanya haya, ni kweli kabisa itachukua muda mrefu kidogo kurudisha imani yake, kwa sababu trust iliyopotea ni ngumu sana kuirudisha, au imani iliyopotea ni ngumu sana kurudi. Ila ukitumia muda mwingi kwenye hayo utaweza kurudisha penzi tena, utarudisha kwa nguvu zaidi na zaidi. Fanya haya, natumaini utanishukuru sana na utanikumbuka sana, kwa sababu ukitumia njia hizi nilizokuambia na mambo haya, lazima tu imani kwa mpenzi wako itarudi tena, itarudi kwa nguvu zaidi na zaidi, na penzi lenu itaendelea kuwa safi na lenye mahaba na ukweli wote wote kabisa. Okay. Basi nakuomba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Bright View na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza, kulike na kukomenti kama una swali, ushauri na maoni. Asanteni sana na wapenda sana sana. Karibuni tena na tena katika chaneli yetu.